Karibu sana kwenye michezo asubuhi ya leo. Karibu sana nikualike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana kwenye Sports Update. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari zilizojiri hii leo asubuhi ya hii leo Januari 8 ya mwaka 2024. Mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameweza kuzungumza mengi kwelikweli baada ya usajili wa klabu ya Simba kumsajili Babacar Sarr, raia wa nchi ya Senegal, ambapo klabu ya Simba wameweza kumsajili mchezaji huru ambaye akitokea huko katika taifa la Senegali. Mwekezaji Mo Dewji ameshtushwa sana uongozi wa Simba kumsajili mchezaji ambaye ni huru kama usajili ulioweza kutamatika siku za hivi karibuni. Mohamed Sawadogo aliweza kusajiliwa na klabu ya Simba huku akitokea huko Morocco, lakini hili ni kama vile ni swali ambalo linalojirudia baada ya kuachana na Sawadogo. Leo Simba wameweza kumsajili Babacar Sarr, huku Mo Dewji amesema kwamba mchezaji ambaye hakucheza takriban ya miezi mitatu ama miezi minne katika taifa hilo la huko nchini Senegali. Baada ya kusajiliwa kwa Babacar Sarr, huku tetesi zikisema kwamba Simba bado wanaendelea kusaka mchezaji mwingine ambaye ni kocha Abdelhak Benchikha anahitaji kumsajili mchezaji mshambuliaji, ambapo sasa kwa hivi sasa kikosi cha wekundu Msimbazi Simba anasema kwamba bado hajaridhishwa na ubora wa mchezaji wa shambuliaji wa klabu hiyo ya Simba. Abdelhak Benchikha mpaka hivi sasa anachokihitaji kwenye klabu yake ya Simba ni kuongeza kasi, kuongeza ubunifu na kuongeza juhudi kwa upachikaji wa magoli katika klabu hiyo ya Simba. Huku Abdelhak Benchikha kitu ambacho anachokihitaji kuongeza nguvu kwenye kikosi chake cha Simba. Mpaka hivi sasa alipata kujua magumu na madhaifu ya klabu hiyo ya Simba eneo la kiungo mkabaji. Sasa Simba wameweza kumpata ama kumsajili mchezaji Babacar Sarr ambaye ni kiungo mkabaji, historia yake inaridhisha kwa ubora aliyokuwa nao. Siku zote Waswahili wanasema kwamba yeyote aliyesajiliwa kwa hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni mategemeo ya uongozi ama kocha Abdelhak Benchikha. Hapo nyuma uongozi wa Simba ulipewa shutuma nyingi kweli kweli kwa sajili wachezaji ambao wako chini ya viwango. Je, huyu Babacar Sarr ni chaguo la kocha Abdelhak Benchikha ama uongozi wa klabu ya Simba ndio ulioweza kuamua kumsajili Babacar Sarr? Huku tetesi zikiendelea kuwa nyingi kweli kweli, tetesi zikimkabili mshambuliaji wa klabu ya CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria. Mwingine anajulikana kama Meziane ambaye ni raia wa nchi ya Algeria. Tetesi zikienda mbali zaidi, huku Abdelhak Benchikha anahitaji ubora wa mchezaji huyo Meziane, raia wa nchi ya Algeria, kwani ubora wake ni mkubwa zaidi. Meziane alishawahi kufundishwa na kocha Abdelhak Benchikha kwenye kikosi cha Usma ama USM Alger huko nchini Algeria. Meziane mpaka hivi sasa tetesi zinazoendelea, Simba wapo katika asilimia 60 ya kuweza kumsajili Meziane kuja kwenye klabu hiyo ya Simba. Benchikha amesema kwamba kwa kikosi ambacho anavyokitazama kikosi hiko cha Simba bado hajaridhishwa kwa ubora wa washambuliaji waliokuwepo katika klabu hiyo ya Simba. Kocha Benchikha amesema kwamba ili mambo yawe bora zaidi na mambo yawe mazuri zaidi, lazima waweze kumsajili Meziane ambaye yeye anaamini kama atapatikana Meziane kwenye kikosi hiko cha Simba, basi ubora na ubora wa kupachikaji magoli yatakuwa bora zaidi endapo Meziane atakaposajiliwa na klabu hiyo ya Simba. Bado usajili unaendelea kwenye klabu ya Simba Kwani mpaka hivi sasa madhaifu ya klabu hiyo ya Simba ilikuwa eneo la kiungo mkabaji. Sasa Simba wameshaweza kukamilisha usajili wa Babacar Sarr ambaye ni kiungo mkabaji raia wa nchi ya Senegali. Sasa hivi kilichobakia kwenye klabu hiyo ya Simba ni kutaka kumsajili mshambuliaji ambaye mwenye kasi zaidi na mwenye ubora zaidi kwenye klabu hiyo ya Simba. Je, Meziane raia wa nchi ya Algeria atakuwepo ni miongoni mwa wachezaji watakaokubali kuja kujiunga na klabu hiyo ya Simba? Tusubiri na tungoje kuona. Hii leo Simba ataingia dimbani kucheza na mchezo wa robo fainali michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, ambapo Simba ataenda kuitupa karata yake katika hatua ya robo fainali kwenda kucheza na Jamhuri ya hapo hapo visiwani Zanzibar. Mchezo uliopita Simba waliweza kutoa sare dhidi ya APR kutoka pale Rwanda, na mchezo wa nyuma Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 2 dhidi ya Singida Fountain Gate. Mchezo wa kwanza Simba waliweza kupata ushindi magoli 3-1 dhidi ya JKU, lakini mpaka hivi sasa Simba wameweza kuruhusu goli moja tu ambapo walipoweza kufungwa na JKU mchezo wao wa kwanza kabisa katika hatua ya makundi, ambapo Simba waliweza kufungwa goli moja dhidi ya JKU. Mchezo huo ulitamatika kwa dakika 90 za mchezo kumalizika, Simba aliweza kupata ushindi wa magoli 3. Simba hii leo ataingia dimbani kwenda kucheza kuitupa karata yake ya robo fainali kwenda kucheza na Jamhuri visiwani Zanzibar. Je, Simba ataweza kupata ushindi hii leo kuelekea katika hatua ya nusu fainali? Na mchezo mwingine Azam FC wataingia dimbani majira ya saa 10:15 visiwani Zanzibar kwenda kucheza na Singida Fountain Gate. Mshindi wa hapo na mshindi wa mchezo wa Simba dhidi ya Jamhuri ndiye wataenda kukutana. Yanga wao wamesha yaaga mashindano baada ya jana kufungwa magoli 3-1 dhidi ya APR, mchezo ambao ulikuwa bora zaidi, mchezo ambao ulikuwa vuta ni kuvute, kwani mpaka hivi sasa Yanga wameshaweza kuyaaga mashindano hayo, kurudi hapa Bongo na kuendelea na mambo mengine. Kocha Abdelhak Benchikha amesema kwamba mashindano haya ya Mapinduzi ni mashindano ambayo yeye atayafanya ni kama vile kuja kutesti mitambo na kuja kuangalia, kujaribu mchezaji mmoja mmoja, mchezaji ambaye yeye ataenda kuridhishwa pale ambapo utakapomalizika kwa mashindano haya na kuelekea katika mashindano mengine ya klabu bingwa barani Afrika. Leo kuna 70% ya uwezekano wa kumuona Aubin Kramo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuanza hii leo baada ya kurudi ama kurejea nchini Tanzania kutokea kule nchini Tunisia, huko alikuwa anasumbuliwa na majeraha ya goti, lakini mpaka hivi sasa amesharejea na ameshaanza kufanya mazoezi binafsi na sasa ameshaanza kufanya mazoezi na wenzake. Leo kuna 70% ya Aubin Kramo kumuona kwenye kikosi hiko cha Simba. Tusubiri na tungoje kuona, je, Aubin Kramo atarejea na ubora ule ule ambapo alipokuwa akiuonesha kule ASEC Mimosas. Tusubiri na tungoje kuona. Hii ni Sports Update, mimi naitwa Mpekuzi.com.